Kwa sasa unaweza kusema kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimeweza kudhamilia hasa lile sakata la moja kati ya viongozi wa Bavicha pale katika wilaya ya Temeke kule kuweza kupotea katika mazingira ya kutatanisha, ambapo wao kama Chadema pia wameendelea kulipigia kelele zaidi na zaidi. Sasa hii imeweza kuwachukua baadhi ya mawakili kuweza kufungua kesi dhidi ya polisi kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea, huku alikituhumu jeshi la polisi kuhusiana na namna ambavyo waliweza kuhakikisha wanaweza kumpigia simu huyu Soka na baadaye akapotea katika mazingira ya kutatanisha. Nakumbuka tulikuwa tumekuletea moja kati ya taarifa ambayo ilikuwa inaeleza kuhusiana na namna ambavyo Soka alikuwa ameweza kupotea. Ikiwa kwa siku ya jana Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam ilipo panga kuweza kusikiliza uamuzi kuhusu maombi ya dhamana au kufikishwa mahakamani viongozi wawili wa baraza la vijana la Chadema Bavicha waliodaiwa kushikiliwa kizuizini. Sasa viongozi hao ni wenye viti wa Bavicha wilaya Temeke Deus Soka na katibu wake Jacob Mlai na dereva wa pikipiki Frank Mbise wanadaiwa kushikiliwa kizuizini na jeshi la polisi mkoa wa kipolisi Temeke jiji la Dar es Salaam kwa siku 10 mpaka siku ya jana Agosti 27, 2024. Kutokana na hilo, mawakili hao walifungua shauri la maombi wakiomba amri ya mahakama iamuru waachiwe huru kutoka kizuizini au wajibu maombi wawafikishe mahakamani na kuendelea na taratibu nyingine za kisheria. Katika shauri hilo la maombi namba 23998, wajibu maombi hao ni mkuu wa jeshi la polisi IGP, kamanda wa polisi kanda maalum Dar es Salaam ZPC na mkuu wa upelelezi kanda ya Dar es Salaam ZCO. Wengine ni mkuu wa upelelezi wilaya Temeke OC-CID, mkuu wa kitengo cha polisi cha Ng'ombe OCS, mkurugenzi wa mashtaka DPP na mwanasheria mkuu wa serikali AG. Shauri hilo lililosikilizwa na Jaji Wilfred Ndyasombela imetajwa mahakamani siku ya Jumanne Agosti 27, 2024. Kiongozi wa jopo la mawakili wanaoleta maombi ni Peter Madeleka anayeshirikiana na wakili Deogratias Mahinyila na Paul Kisabo ambaye amedai kwa asili ya maombi hayo mahakama inapaswa kuyapa upekee wa kuwa inazungumziwa kuhusiana na binadamu ambao wako kizuizini. Sasa nikinukuu hapa kile ambacho kisema Madeleka, amesema kwa hiyo wakati taratibu nyingine za kisheria zinazopendekezwa na mahakama yako kuendelea, tunaomba itoe amri waleta maombi waletwe mahakamani kwanza kwa mujibu wa kifungu cha 390 kifungu cha kwanza A na B cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai CPA. Wakili Kisabo amedai shauri hilo lilifunguliwa chini ya shati ya dharura na kwamba waombaji walikamatwa Agosti 18, 2024 na hawakuruhusiwa kuwaona si wa mawakili tu bali hata ndugu zao. Amedai kwa mujibu wa kanuni ya 7 ya sheria ya shauri la maombi ya aina hiyo, mahakama ina mamlaka kutoa dhamana wakati wakisubiri usikilizwaji wa shauri lao. Akirejea katiba, amesema ibara ya 15 kifungu cha kwanza inaeleza wazi kuwa kila mtu anayo haki ya kuwa huru na kifungu cha pili inapinga marufuku mtu yeyote kukamatwa, kufungiwa, kuwekwa kizuizini au kunyang'anywa uhuru wake isipokuwa tu kwa mujibu wa sheria. Anasema ni hoja yetu kwamba waleta maombi wameporwa haki yao ya kuishi kama watu huru, kwamba wajibu maombi hawajaleta kiapo kinzani, hivyo haizuii mahakama kutoa amri tulizoomba kuachiwa kwa dhamana au kuletwa mahakamani ili shauri hili linapokuwa linasikilizwa na waweze kusikiliza. Wakili wa serikali mwandamizi Monica Ndakidemi amepinga kutolewa amri zilizoombwa na mawakili hao akidai hawana uhakika kama waombaji wako polisi. Amedai mawakili wanahisi kuwa waombaji hao wako kituo cha polisi cha Ng'ombe, akidai wameuliza kituoni hapo wameambiwa hawapo, akiahidi mahakama kuwa wataendelea kufuatilia kama taarifa hizo zina ukweli. Wakili wa serikali Kasbet Mbilinyi Alirejesha mahakama katika uamuzi wa mahakama ya rufani katika hoja ya mashauri ya aina hiyo, akidai ameeleza mtu anayefungua maombi kama hayo lazima kwanza awe na uthibitisho. Wajibu maombi wanawakilisha waombaji. Nikinukuu kile ambacho alikuwa amekizungumza wakili Peter Madeleka kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea, amesema kwamba anaidai kuona kile ambacho kimeendelea katika jeshi la polisi ni pamoja na kuweza kuwashikilia hawa ambao ni watuhumiwa mara baada ya kuonekana kwamba kumekuwa na changamoto kati yao. Sasa hii leo pia ni siku ambayo mahakama itatoa uamuzi kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwa hawa ambao ni viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Sasa moja kati ya video ambayo inasambaa kwenye mitandao ya kijamii hivi sasa ni pamoja na video ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe leo Agosti 28, 2024 amefika makao makuu jijini Dar es Salaam, Mahakama Kuu ili kusikiliza shauri lililowakabili viongozi wawili wa Baraza la Umoja wa Vijana Chadema Bavicha wilaya ya Temeke na dereva wa pikipiki anayedaiwa kushikiliwa kizuizini na jeshi la polisi mkoa wa kipolisi Temeke jijini Dar es Salaam kwa siku 10. Sasa watu wameweza kutoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho kinaendelea, na mtu wa kwanza akasema hawa viongozi nao wameishiwa mbinu, wanatumia mbinu za hovyo sana, usikute na wenyewe ni CCM sema tunapotezeana muda. Mwingine anasema huyu Mbowe ni msanii, hatuwezi kumpa mchaga nchi. We kiongozi gani unakuwa mwenyekiti miaka 5, ni udikteta huo. Mwingine anasema mbona mna baki tu kuhangaika huko na mwishowe hatapatikana. Mwingine anasema hakimu kipindi hiki wako busy sana. Mwingine anasema anamuonea huruma sana Askofu Mwana Mapinduzi, maana amekuwa na changamoto sana. Mwingine anasema mahakama zetu town zina benchi kavu kama za zamani. Mwingine anasema Mbowe kazi kazi, hakikisha huogopi na unaweza kupata haki yenu. Mwingine anasema kiukweli sio fair mambo ya kutekana tekana kiushamba, hata watu wanaotumwa wawateke Watanzania wenzao wajitathmini na wajishtukie, nchi inapoteza mvuto, amani kwa ajili ya watu wachache kwa maslahi yao. Da Tanzania yangu kuna nini? Viongozi wa kiusalama nafahamu wapo wanaosimamia viapo vyao ili kuweza kulinda kile ambacho kimekuwa kikiendelea. Mtu mwingine anasema ulinzi unaimarishwa kudhibiti haya matukio, kushirikiana na viongozi wa mitaa na yafanyike yafuatayo kukomesha haya ambayo yamekuwa yakiendelea. Akasema jambo la kwanza, wananchi wote, wanafunzi au watoto, wanawake na kadhalika, waripoti kwenye serikali za mitaa viashiria na vitendo vya ukatili vinavyoviona, kuvisikia au kufanyiwa, hatua zichukuliwe mapema. Mwingine anasema jambo la pili ni mlawiti, mbakaji, muuaji, utekaji anapokamatwa hukumu iwe ni kifo, lightway, watu wapate fundisho. Jambo la tatu, mtu anayezagaa kwenye mtaa au shule ambako hafahamiki, wananchi wamkamate wakamripoti. Jambo la nne, mtu anayehamia au anayekwenda mtaa fulani regularly afahamike ofisi ya kijiji. Jambo la tano, anasema elimu ya kisaikolojia itolewe kwenye jamii, watu wawe na stress management skill. Inaweza kutolewa kwa njia ya sinema kwenye mitaa au kwenye vyombo vya habari. Kwa hiyo hayo ni maoni ya baadhi ya watu ambao walikuwa wametoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho kimeendelea hivi karibuni. Mimi ni Ezekia Mtewere, Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili wa kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante na nikutakia wakati mwema.
Ya Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.